Asante sana tena, karibu katika Melissa TV. Kumbuka mimi naitwa Fanuel Shikuku na leo hii tuko katika eneo bunge la Embakasi South ambako tumekaribishwa katika chumba hiki ambacho ni cha atakayekuwa tu mwakilishi wadi ama mwananchi wa kiti hiki cha Mukuru kwa Reuben Ward ambaye bila shaka anaitwa Bwana Vincent Vichang'a. Vile tu nilikuwa nimewaelezea hapa awali kwamba tutakuwa naye katika kikao hiki tukaweze kutuelezea kwamba ni masuala gani ambayo yako nayo kuhusiana tu na swala zima hili la kuwania kiti hiki cha wakilishi wadi katika eneo hili, na bila shaka tutaenda moja kwa moja katika tu maswala tofauti tofauti ambayo tungelipenda tu Bwana Vichang'a akaweze kutuelezea, lakini kabla hatujafika tu mahala hapo ni kwamba hayuko peke yake, maanake yuko tu na wageni ambao wamemtembelea katika chumba hiki, na bila shaka watakuwa wanajitambulisha mmoja mmoja, kisha baadaye tukaweze kuzamia swala letu. Tukianza naye mgeni ambaye yuko karibu sana na mimi.
Mimi ni mzee Machungwa. Kwa siku ya leo mimi nimetembelea my little brother ambapo ni jirani yangu hapa. Sisi tuko Mukuru kwa Reuben, iko Embakasi South. Lakini kwa sasa hivi tuko Mukuru kwa Reuben mahali mimi naishi na mahali ndugu yangu ameishi. So nimetembea kutoka kwangu, nimekuja kwa nyumba yake, nimesikia ako na sherehe ambapo hiyo sherehe ndio tunaendelea kusherehekea. Wakati nilielezewa ama yeye mwenyewe tukapatana akanielezea ya kwamba anaenda kusimama, atuongei tukiogopa, anaenda kusimama kiti ya Mukuru kwa Reuben mwaka wa 2027. Kwa hivyo mimi naweza sema hii ni safari tumeanza ya ndugu yetu huyu, mnaona ako katikati, anaitwa Vincent Vichang'a, anaishi Mukuru kwa Reuben Gateway, amesimama anaenda kutuwakilisha huko County Assembly. Sisi vile unatuona tukiwa namna hii, mimi na yeye tumeshabeba watu kwa migongo, tukabeba watu kwa migongo mpaka tumechoka. Na sisi tumepiga hesabu, mimi kama mzee Machungwa nimepiga hesabu, nimeona hapana, huyu ndugu yetu tumekaa na yeye chini, tumesema naye raundi hatubebi mtu kwa mgongo. Sasa na mimi wacha nimubebe, kwa maana mimi nilisimama kiti ya chairman katika Mukuru kwa Reuben, chama cha ODM, wakanifanyia ujanja vile walinifanyia, mimi nikasema ai, wacha tu ikae. Naye ndugu yangu huyo Vincent amesema nasimama kiti ya MCA hapa Mukuru kwa Reuben. Mimi nimekuja kumuunga mkono 100 kwa 100, na mimi sina candidate mwingine, mimi niko na yeye, na vile nimesema namna hiyo kwa Melissa TV, mimi ni yeye ndio mimi na support mwaka wa 2027. Thank you Melissa TV kwa kuniuliza swali.
Sana. Kumbuka huyo ni mzee Machungwa ambaye bila shaka anasema kwamba kauli yake ni kumuunga mkono Bwana Vichang'a ambaye atakuwa anawania kiti hiki. Tukivuka tu kwake mgeni wetu wa pili ambaye ametembelea mheshimiwa katika chumba hiki akaweze kutueleza jina lake kisha baadaye atuambie anakaa wapi na anafanya nini katika eneo hili.
Asante sana Melissa TV kwa hiyo kwa kunipatia hii nafasi kwa kuongea ili wananchi wajue ni nini haswa inaendelea kwa hii kijiji yetu ya Reuben Ward. Nilialikwa kwa hii kukuja kwa hii ndugu yangu Vincent Vichang'a. Haijakuwa imekuwa sana siku mingi sana tunaalikwa kwa hii kwa kuja kumsalimia. Leo labda ndio ako na ile mambo magumu, mambo mazuri ya kueleza watazamaji ni nini haswa iko kwa roho yake. Wana Reuben wana sasa kwa maredio wanasikia eti kuna jamaa anaitwa Vincent Vichang'a anasema kiti ya MCA. Lakini leo sasa ako kwa TV live. So nawaomba Melissa TV ni TV yenye inajulikana kwa hii Kenya na ni TV yenye inakuja mpaka kwa mwananchi wa chini. So asante sana kwa hiyo nafasi, wacha tusikize kutoka kwa kinywa yake ako na maoni gani. Kwa majina naitwa Dennis Nyakwara Menya, na ni mkaaji kwa hapa Gateway. Asante sana.
Asante sana Bwana Dennis Mkwara, na bila shaka wao tu ndio wamejiunga katika swala hili zima la kuweza kumshika mkono ambaye atakuwa anawania kiti cha wakilishi wadi katika eneo hili la Mukuru kwa Reuben Ward ambaye ni Bwana Vincent Vichang'a. Na Bwana Vincent Vichang'a, labda Bwana Vincent nikikuuliza swali ambalo labda ni je, ukaweze kueleza Wakenya kwamba wewe ni nani katika maeneo haya, ulianza kukaa hapa wakati gani, na labda unatoka sehemu gani katika taifa hili letu la Kenya? Manake kumbuka hapa ni Nairobi na wanasema kwamba Nairobi hapana mwenyewe, manake Nairobi wale watu wanakaa katika jiji hili la Nairobi ni wale ambao wamekuja tu labda kutafuta kiinua mgongo ama kutafuta kile ambacho wataweka kwenye labda meza.
Asante sana Melissa TV kwa swali nzuri. Mimi kwa majina naitwa Vincent Vichang'a kutoka Kisii, ambapo mimi ni mkaaji wa hapa kutoka mwaka wa 2003. Mimi nimekaa kwa miaka mingi na bado niko hapa sihami, bado niko hapa na naishi na watu hapa. Lengo langu kuja kujimua katika siasa. At least nimekaa kwa siasa miaka mingi, tumekuwa tukisukuma watu, lakini sasa tumeamua raundi hii hatutabeba watu tena, lazima tusimame na sisi tuweze kusaidia watu wetu.
Naam, asante sana. Anaitwa Bwana Vincent Vichang'a. Labda tukianza tu kwa kauli ya kwanza ambayo bila shaka nitakuuliza kwamba je, Kenya unavyoona inaelekea wapi haswa ikiwa katika mikono mwake Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ndiye kiongozi ambaye ni rais wetu ambaye anaongoza serikali ya Kenya Kwanza. Kumbuka kuna mapigano, kuna kulia kwamba Wakenya wanaona kwamba haswa kidogo kuna mambo haiendi sawa. Je, unaona hii nchi inaelekea wapi? Wewe kama mmojawapo ambaye unataka kujimwaya tu katika ulingo huu wa kisiasa kisha baadaye ukaweze kuwania kiti katika eneo hili la Mukuru kwa Reuben Ward.
Kenya kwa saa hii kusema kweli, katika maoni yangu naweza sema wale watu wanaitwa advisors, wale ambao wana advise rais. Kenya iko sawa kulingana na maoni yangu, lakini wale watu wanamuadvise ndio wanaweza peleka hii nchi yetu mahali pabaya. Haswa wanasiasa ni wale watu ambao wanapenda kuchochea wananchi. So katika siasa yoyote inafanywa na uchochezi ndani, inaleta maafa, inaleta maafa mingi, na unaona mpaka rais mahali amefika, mpaka yeye mwenyewe anashindwa atafanya namna gani. So wale ambao wana advise rais ndio wanachangia na hii mambo yote.
Bila shaka anasema kwamba uongozi wa taifa letu la Kenya unaenda kombo, manake ni kutokana na wale ambao wanamupatia ushauri tu rais wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto, na bila shaka ilikifikia tu Mheshimiwa William Samoei Ruto ataweza tu kuwa katika ile hali ya labda kuleta mabadiliko katika swala hilo zima. Mukuru kwa Reuben Ward ni ward ambayo iko katika eneo bunge la Embakasi ya Kusini na inaongozwa naye Mheshimiwa Mawathe ambaye ndiye mbunge katika eneo hili, na kumbuka ni eneo bunge ambalo liko katika jiji kuu la Nairobi ambalo linaongozwa naye Mheshimiwa Sakaja ambaye ndiye gavana. Je, uongozi wa gavana katika Mukuru ama Nairobi zima ikiwemo kwamba Mukuru kwa Reuben Ward ikiwemo tu ndani hapo. Je, unaona uongozi huu wa huyu Mheshimiwa Sakaja uko namna gani kulingana na kauli yako?
Uongozi wa Sakaja, gavana ambaye ni wetu, uongozi wake iko sawa kabisa. Ni gavana ambaye anafanya kazi regardless na ile mambo ingine ya wanasiasa. Unajua hata wewe ukiwa umechaguliwa mahali kuwakilisha watu, siasa ikiwa mingi huwezi fanya kazi. Gavana wetu anachapa kazi mzuri, unaona sasa rais wetu ameshikana pamoja, kazi mtaani inarudi. At least kuna watu wengine unaona wanafagia kila mahali, na kazi yetu gavana anafanya kazi mzuri.
Lakini mheshimiwa, kumekuwa tu na minong'ono ambako Wakenya wanasema kwamba wakazi wa Nairobi wanasema kwamba labda Mheshimiwa Babu Owino akaweze kuwania kiti hiki cha kuchukua gavana wa Nairobi kisha baadaye akaweze kuendeleza gavana ama Nairobi mbele. Je, hii inaonyesha kwamba labda Sakaja analala kazini ama labda ni inaweza kuwa inaashiria nini ama labda ni upendo tu wa wana Nairobi kwake Mheshimiwa Babu Owino ambaye ni mwakilishi ama ni yule ambaye ni mbunge wa Embakasi ya Mashariki.
Ukiangalia katika Babu Owino, gavana Sakaja kuna wakati alimwaga takataka katika Stima House Plaza. Sasa unajua naye ukiwa mwanasiasa ndio unauma hapo. Babu Owino is a very good mobilizer katika ground. So unajua Wakenya tumezoea mtu akishachaguliwa miaka mbili tatu tunaanza tena kufanya kampeni. So Babu Owino ikiwa atasimama, naona itakuwa tisho katika Nairobi, itakuwa tisho kulingana na mimi.
Kulingana naye anasema kwamba iwapo Mheshimiwa Babu Owino atajimwaya tu katika ule tu ulingo wa kuweza kuwania kiti cha ugavana hapa Nairobi, bila shaka itakuwa ni tishio kubwa sana, na hivyo basi hiyo inapelekea Mheshimiwa Sakaja kuweza kujitia tu ama kujisatiti ili kuhakikisha kwamba akaweze labda kukitetea kiti chake. Lakini mheshimiwa, haya yote tumekuwa tukiyazamia, lakini swala ambalo leo hii tunataka kulizamia ama kwa sasa hii tunataka kulizamia ni swala ambalo ni la Mukuru kwa Reuben Ward. Je, mheshimiwa, uko na mikakati gani katika kufanya kile ambacho wamombo wanaita networking katika ile ground? Maanake na labda kabla hujajibu swali hilo, je, unaelewa Mukuru kwa Reuben Ward kivipi? Labda inatoka sehemu gani mpaka, maanake kuna yule atajiuliza kwamba na je, mheshimiwa anaelewa Mukuru kwa Reuben inatoka wapi na inafika wapi? Je, unaweza elezea wana Mukuru kwa Reuben kwamba hii Mukuru kwa Reuben inaanzia wapi, inaishia wapi na inapitia wapi mpaka wapi?
Asante sana kwa swali nzuri Melissa TV. Reuben Ward ukiteremka na reli hapa, huwa inaanzia hapa inaenda teremka pale Sinai, kuna mto iko hapo, uende Kingston, uende mpaka Winners Chapel. Mukuru wa Reuben, hiyo ndio ward ya Mukuru kwa Reuben. Imefika hapo. Na katika Reuben Ward tuko na ward 13. Naielewa vizuri sana. So ni 13.
Bila shaka anasema kwamba Mukuru kwa Reuben Ward imegawanishwa katika zoni 13 na bila shaka amewapatia tu ile map ambayo najua wana Mukuru kwa Reuben mnaielewa kwamba inatoka wapi na inafika wapi. Na mheshimiwa, tukikuuliza swali la kwanza ni je, ni mikakati gani umeweka katika kuhakikisha kwamba unafanya networking haswa hapa chini kuhakikisha kwamba Wakenya ama wakazi wa Mukuru kwa Reuben hapa Nairobi wanaweza kunufaika na masuala yako ya uongozi mnamo mwaka 2027 wakati watakuwa wamekuchagua?
Asante sana kwa swali nzuri. Ikiwapo nitakuwa nimechaguliwa katika kuingia katika City Hall, nitakuwa nafanya kitu what we call networking nzuri. Sisi katika Reuben Ward tumebarikiwa na kampuni nyingi sana. Wahindi wametuzingira hapa. Mimi nitakuwa naingia kwa kila kampuni na kuambia wale wageni wetu ambaye ni wawekezaji hapa, kuambia sasa wanipee nafasi watu wangu wawe wakifanya kazi hapo ndani. Nitahakikisha the first priority ya wale watu wanakaa kwa Mukuru wa Reuben wapewe nafasi hiyo. Na hapo mimi nitazunguka kila mahali kufanya kuhakikisha ya kwamba vijana, wamama na wazee wamepata ajira katika Reuben Ward kupitia kwa gavana mwenye atakuwa amechaguliwa. Nitakuwa naongea na gavana, na gavana naongea na yeye ananipea nafasi hapa, na watu wetu wanaweza fanya nini? Kupata kazi. Nitakuwa nimezunguka kampuni zote zimetuzingira hapa. Ukiangalia katika Reuben Ward industrial area ni ma industrial ni whereby tuko na kampuni nyingi ya kuweza kufanya kazi, kuenda kuomba nafasi hapo ndani, watu waweze kufanya kazi, watu waweze kupata kazi mingi sana hapo ndani. That's why nimesema mimi iwapo nitachaguliwa kuwakilisha hii ward, hiyo ndio kazi nitafanya ya kwanza, kuzunguka katika kampuni zote na kuhakikisha ya kwamba watu wamepata ajira ya kutosha.
Labda kando na kampuni hizo ambazo unasema, manake tunaelewa fika kuwa wale ambao ni wawekezaji haswa wale wanatoka katika nje ya taifa letu la Kenya wanasema kwamba kumekuwa na sheria kali sana ambayo inawekwa naye serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ambayo inajaribu kidogo kuwafukuza ama sio kama kuwatorosha Kenya, labda wanajaribu kupunguza wafanyikazi. Je, mmoja atakuuliza kwamba je, huko kunapunguza wafanyikazi kwa sababu ya sheria ambazo zimewekwa na serikali kuu? Uko na mikakati gani nyingine ya kuhakikisha kwamba labda wakazi wa Mukuru kwa Reuben wanaweza kujipata mahali ambapo wanaweza kujikimu kimaisha?
Mimi mwenyewe nitakuwa nimeenda pale ndani, kwa sababu ukiangalia wale watu wanafanya kazi wengi wao ni wanajileta, wengine wanakuja kuandika barua, applying letters, and wanakuja kuitwa. Lakini wale Wahindi wako hapa kwetu wakiona mimi MC nimeingia kwao na nimeongea na wao, at least watakuwa wananipea nafasi, watakuwa wananipea nafasi ya watu wangu kupata kazi pale ndani. Ukifuatilia vizuri, watu wanafanya kazi kwa hizi kampuni nyingi hawakai hapa, ni watu ambao wanatoka wapi? Wanatoka nje, wanatoka Kayole, wengine wametoka sijui ni wapi huko South C, wanatoka Dandora, wengi wao ni wageni. Ikifika jioni hapa saa 12 hapo, hii barabara huwezi pita na gari, which means wale watu wanafanya kazi kwa hii ward ni watu kutoka nje. Wale watu wanakaa hapa wengi hawana kazi. Oh.
Ni kauli yake Mheshimiwa Vincent Vichang'a ambaye kumbuka atakuwa anawania kiti cha mwakilishi wadi katika eneo hili ama eneo wadi hili la Mukuru kwa Reuben Ward ambalo liko kwenye Embakasi Kusini, Nairobi kaunti ama ukipenda jiji kuu la Nairobi ambayo ndio kaunti kuu katika nchi yetu ya Kenya. Na mheshimiwa, nikikuuliza swali lingine ni je, uko na Mipango gani haswa upande wa umeme? Maanake ikikumbukwa kwamba umeme ambao wakazi wa Mukuru kwa Reuben Ward wanatumia ni umeme sambazi na inaonekana kwamba wengi wameweza kupoteza maisha yao haswa kutokana na mioto ambayo inazuka kutokana na umeme huu. Wakenya wanapoteza maisha, nyumba zinachomeka. Kumbuka nyumba hizi ni za mabati. Je, wewe kama mwakilishi wadi ambaye unataka kuingia katika swala zima tu la kuongoza Mukuru kwa Reuben Ward, utakuwa unaenda kurekebisha mikakati hiyo namna gani? Kumbuka kuna zile mpaka transformer ambazo zimeweza kubebwa na wana Kenya Power, ikifuatia swala kwamba wengi wanaziweza kufanya kuunganisha umeme katika njia ya kiulaghai. Je, swala hilo utalishughulikia namna gani?
Asante sana kwa swali nzuri hizo Melissa TV. Ikiwa nitapata nafasi hiyo, nitaenda mpaka kwa Kenya Power. Nitachukua vijana wetu waende pale wapate mafunzo. Wakishapokea ile mafunzo sasa, transformer zikiingia hapa ndani, watakuwa wanashughulikia mambo ya transformer. Isiwe na kila mtu anatoka nje anafungua, sijui anafanya nini, sijui anafanya kitu kama hiyo. Lazima tutafute vijana wetu wako hapa ndani, waende pale wapokee mafunzo yenye watakuwa wanashughulikia zile transformer. Unaona kuna ukiteremka hapa Diamond kwenda chini, watu wetu hawana stima, hakuna transformer, ilibebwa ikaenda kitambo sana. Hii inamaanisha nini? Ya kwamba sasa hatuna mwakilishi ward hapa. Transformer kama inabebwa na inaenda na haijawahi kurudi. What is that? That's what tunasema sisi tukipata nafasi hiyo, tutafuta vijana wetu wako hapa tunawajua, tuwapeleke pale karibu katika Kenya Power, wafanyiwe training mzuri na waachiliwe pia, wapewe ile kadi ya kibali ya kuonyesha kwamba amehitimu katika hiyo kazi. Anapofanya ile kazi sasa, hii maafa unaona ya stima kulipuka na nini nini, I think haitakuwa, tutakuwa tunarekebisha hiyo.
Hilo bila shaka litakuwa sawa. Je, mheshimiwa, elimu ni msingi wa maisha na vile unaelewa kwamba wengi wanasema kwamba wakati kuna mahali watu wanasoma, bila shaka mahali hapo kunakuwa na kupevuka tu kiakili, sio watoto, sio watu wazima na watu wengine. Je, uko na mikakati gani ya kuhakikisha kwamba kuna ule mchango wa kusaidia wanafunzi haswa katika kutoka jamii maskini ambazo bila shaka kumbuka Mukuru kwa Reuben Ward ni eneo ambalo Wakenya wanakaa maisha ya kiupweke sana. Je, hizo bursaries ama msaada ambao unatoka kwenye serikali kuu utahakikisha vipi kwamba unafikia wananchi haswa ikizingatiwa kwamba kumekuwa tu na tetezi kwamba wengi wanaweza kupeana basari hizo wakati wa usiku, labda zingine zinapeana kwa njia ya kiujanja, zingine pesa zingine zinachukuliwa tu kiukabila. Je, masuala haya ya kielimu utaweza kuyashughulikia namna gani kuhakikisha kwamba kuna ule tu usawishaji ama usawasishaji katika kugawanisha fedha hizo za kiusaidizi haswa kwa familia ambazo ni za kimaskini katika eneo hili?
Asante sana kwa swali nzuri. Mimi huwa nashindwa na viongozi wengi ama wanasiasa wengine. Ukiangalia wanasiasa wengine wale ambao walikuwa wameongoza nchi ama maybe walikuwa wawakilishi watu mahali, wakisha kampeni kura vizuri, wakipata wanasahau wananchi. That's why unaona most of them wako wamelaaniwa. Ukishachaguliwa na wananchi ukufanyia ile kitu ulikuwa umewaahidi, hata Mwenyezi Mungu anaona. So mimi nikichaguliwa katika ni wakilishi ward katika Reuben Ward, nitakuwa nafanya kitu what we call networking. How can I do what we call networking? Ni kuenda kuongea na viongozi wengine. Juu zile pesa wanapeana 1200 ni kidogo sana. Na watu wako hapa Mukuru kwa Reuben more than 10,000 people registration voters. So mimi mwenyewe nitakuwa naenda na kuenda kwa governor, MCA, kwa MP, hata nitakuwa natembea mpaka hata Kisii County, yule gavana atakuwa hapo. Mimi nitakuwa ni mwombaji kwa sababu mahali nimetolewa ni ward ambayo ni maskini. Sisi sitaenda kutegemea zile za serikali 1,200 ati nikipewa nikuje nipeane usiku so that watu wengine wakikosa. Mimi nitaenda kujaza zangu, niongee na gavana na mimi mwenyewe niingie kwa mfuko yangu hata nipate 5,000. Nikipata hizo 5,000 nikikuja nitazipeana mchana kabisa watu wakiona. Ikiwa kuna watu ambao watakosa, kwa sababu watu wote kusema kweli hawataridhika, nitakuja kuambia ya kwamba wale ambao hawakupata wakati mwingine, kwa sababu kila mtu anataka kufundisha mtoto, tafadhali nianzie tena hapa. So hiyo ndio nasema what we call networking nzuri. Sitakuwa napeana bursary usiku, nitakuwa nazipeana mchana venye walinipigia kura mchana peupe. Hiyo ndio kazi nitakuwa nafanya.
Bila shaka tukiwa tu bado tumezalia ama tu, bado tunazamia swala hilo la kielimu. Kumbuka wengi wanasema kwamba shule ambazo ziko katika eneo hili ni shule ambazo ni za kibinafsi na wengi labda hawezi tu kimu ile ambayo ni karo ya shule hizi. Je, wewe kama mwakilishi wadi utatumia mikakati gani kuhakikisha kwamba shule ambazo ni za ama zile zinaitwa katika lugha ya Kimombo public schools zinaweza tu kuwekwa katika hali ambayo ni labda shule hizi ziwe ni nyingi kidogo, ndiposa zikaweze kuwakimu ama ile wanafunzi ambao wanaendelea tu kuwa wengi sana katika mitaa hii ya Mukuru kwa Reuben Ward. Je, utatumia mkakati gani kuhakikisha kwamba shule nyingi ambazo ni za public schools zinaweza kujengwa?
Hapo tutakuwa sisi kama watu wakati huo tutakuwa tunaongea na serikali kuu na serikali ya kaunti, tutafute sehemu kama plot mahali tuwe tuweze kupanua madarasa. Kusema kweli, unapata mtu ako na nyumba kama room nne anafungua shule. Unaona sasa, hiyo ndio shida tuko nayo kubwa sana, lakini Mungu akinijalia nikifika pale tutakuwa tunawasiliana na serikali kuu na governors, tutafute sehemu tununue at least tupanue masomo, ndio watu wetu wakiwa wanasoma pale na wapate mahali ya kuchezea.
Asante sana mheshimiwa. Je, swala zima tu la afya ni swala ambalo bila shaka ni la muhimu sana katika jamii, na siku zote tunasema kwamba wakati wakazi wanakaa mahali na wako na afya njema, basi maendeleo yanapatikana katika sehemu hizi. Je, uko na mikakati gani kuhakikisha kwamba kuna zile hospitali ambazo haswa zilijengwa na serikali ya Jubilee ama mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni mstaafu sasa, rais mstaafu sasa, kuhakikisha kwamba hospitali hizi ziko na madawa, ziko na vifaa ambavyo ni vya kutosha, na tena hospitali hizi zikaweze tu kuwekwa katika ile level ambayo labda ni ya juu kidogo, labda kupate hospitali kama labda level 5 ama level zingine ambazo ni za juu kidogo. Utatumia mikakati gani?
Mimi mwenyewe nikiwa na nikichaguliwa wakati huo, kuna hospitali Mungu alitubariki, the former president of the Republic of Kenya, which is Uhuru Muigai Kenyatta, alituletea hospitali nyingine iko hapa Maendeleo. Hiyo hospitali tangu ifunguliwe, viongozi walirudi ambao wakasahau kabisa, nianzie governor, nianzie nini, walikuja wakasahau. Mimi mwenyewe nikifika hapo, kazi ya MCA nikiwa watchman wa ward. Mimi nikupelekea rais. I think rais wetu hajajua kama hospitali tuko nayo. Angekuwa anajua hospitali iko hapa haina madawa, haina hata ambulance, haina hata chochote, rais wetu angekuwa amefanya nini? Fika hapa haraka sana. Kwa sababu hiyo gani? Hana information ya kutosha. So mimi kazi yangu nikichaguliwa, nikifika hapo, mimi sitaenda kulala. Sitaenda kulala, kazi yangu ni kuenda kuongea ile mambo iko kwa ground. Nitahakikisha katika health facilities nimeweka dawa za kutosha, nimeweka ambulance hapa, wamama wetu wakienda kujifungua wanapata gari kwa hapo karibu. Nitakuwa naleta mpaka ambulance nini, gari ya kuzima moto nitakuwa nimeweka wapi hapo. Juu tunajua kijiji anytime, kwa sababu hapa ni kijiji inachomeka anytime. Unaona kitambo upige simu gari itoke sijui ni wapi, kitambo ifike hapa itakuwa nyumba zimeungua. Hiyo kitu nitakuja kumaliza nikifika hapo. So ndio nasema mimi nikifika hapo nitahakikisha hiyo hospitali kuna madawa, ambulance inaletwa hapo, moja inakaa hapo na gari ya moto iko hapo.
Bila shaka ni habari njema sana kwa wakazi wa Mukuru kwa Reuben Ward, ikizingatiwa kwamba mheshimiwa anasema kwamba kutakuwa na haswa ile gari ambalo ni zimamoto likiwa tu limesimama pale standby kuhakikisha kwamba iwapo kuna jambo lolote ambalo limefanyika haswa upande wa kisa ambacho labda kunachomeka tu mahali gari hilo likaweze kufika kwa haraka. Na mheshimiwa, tukikuuliza swali ambalo ni linaendana tu na masuala ya kijamii ni kwamba kuna watu ambao labda katika hali moja ama nyingine walizaliwa katika jamii wakiwa na ulemavu katika ulemavu tofauti tofauti. Je, wawakilishi wengi wa wadi ambao wamekuwa katika uongozi wamekuwa hawajakuwa wakiwazingatia sana. Je, uongozi wako utakuwa namna gani haswa ikizingatiwa kwamba watu hao inafaa wasaidiwe?
Asante sana Melissa TV kwa swali nzuri hiyo, swali nzuri hiyo. Ndio nilikuwa nimesema hapa awali ya kwamba kwanza rais wetu ambaye ni Rais Ruto ni mtu ambaye anasikiza Wakenya. Tumebarikiwa tuko na yule ambaye spokesman wetu ambaye anaitwa Isaac Mwaura. Yule Isaac Mwaura nitakuwa nimemfikia. Nikimfikia nimwambie kutoka wadi yangu niko na watu ambao ni walemavu wako hivi. Nitakuwa nimeandika chini niwaregister nipeleke list pale. Hao watu watakuwa wamekuwa compensated na government. Nikienda nipeleke barua hapo niseme niko na watu wako namna hii katika hii Reuben ward, wale watu najua ambao ni disabilities wengi. Kama kuna wengine nilikutana nao jana tukaongea na wao, vile tuliongea na wao tukaongea hivi, nikasema nikifika pale saa hii sina uwezo kwa sababu sina uwezo wowote. So nikifika hapo hao watu lazima nitawashughulikia na nitawatreat kulingana bila ukabila, bila kusema kabila fulani, kabila hii na hii. Nitawatetea na kuwafanyia kazi yenye wanatuma kufanya pale.
Asante sana mheshimiwa. Lakini swali lingine ambalo ni swali nyeti ni je, haswa kimsingi ni kwamba makazi ya Mukuru kwa Reuben Ward kuna barabara ambazo ni mbaya sana, ziko barabara ambazo ziko katika hali mbovu sana, na ukiangalia barabara hizi zina swala hili lina uwiana sana na mabomba ya maji ambayo bila shaka kunakuwa na maji taka ambayo yanasumbua haswa wakazi wa Mukuru kwa Reuben Ward. Je, uko na mkakati gani kuhakikisha kwamba barabara hizi zinaboreshwa, mabomba ya maji yanaweza kuwekwa katika hali iliyo sawa? Na ukumbuke kwamba wale ambao ni wakilishi wote ambao wamekuwa hapo awali ni kwamba wamekuwa wakipeana hizi kama ahadi, lakini wafikapo katika uongozi ama wapewapo hicho mfupa wakaanza kuona basi wanaweza kupotea, wanaweza kusema kwamba sasa labda hiyo imeisha hivyo. Je, unawahakikishia vipi wakazi wa Mukuru kwa Reuben Ward kwamba utakapofika huko utakuwa tofauti na wale wa kwanza, na kisha baadaye ukaweze tu kuwasaidia haswa katika kuhakikisha kwamba unaboresha barabara, unaboresha mabomba ya maji, labda unafanya eneo hili linakuwa katika ambalo liko katika hali nadhifu kidogo.
Okay, swali nzuri sana hivyo. Iwapo nitakuwa nimechaguliwa, nitaenda tutafute contractors. The main problem ya maji kuingia ama kubomoa ama ni kuingia kwa manyumba, we like what we call drainage. Tutatafuta contractors mzuri, tukiandamana na gavana wangu mwenye atakuwa hapo, ni kuandamana na MP area, tuandamane pamoja, tutafute what we call, tutengeneze what we call good drainage. Tukishatengeneza hivyo sasa, hii maji itafutiwe mahali ya kupenya, mahali ya kuingia. Hiyo maji itafutiwe njia ya kuenda. I think wananchi sasa hawatakuwa na shida ya maji. Kuna pale katika ile pande ile kijiji mzee pande ile kuna sehemu tunaita Kingston. Yenyewe hiyo maji inasumbua watu sana. Unapata maji mvua ikinyesha inaingia kwa manyumba. Hiyo maji imekosa what we call drainage. Kutengenezewa ile njia mzuri ya kufanya nini, ielekeze mpaka mahali inatakikana. So nikipata hiyo nafasi nitahakikisha nitafute contractors tukuje tumuonyeshe hapa, akuje atufanyie hiyo, ndio mambo itakuwa watu waishi wakiwa wanajua wao wamemenya wako katika maisha mazuri.
Asante mheshimiwa, labda hatungeweza kumaliza kikao hichi bila kuuliza swali ambalo wengi tu wanajiuliza haswa wanapokuona kwenye televisheni hii ya Melissa TV Kenya kwamba mheshimiwa aongelelee jambo la nyumba za bei nafuu ambazo zinajengwa naye Mheshimiwa Kipchirchir William Samoei Ruto. Je, mheshimiwa, kauli yako ni gani ikizingatiwa kwamba nyumba hizi zinajengwa katika makazi haya ya Mukuru Ward kiujumla, na ukumbuke kwamba wakati wanajenga nyumba hizo, wakati mheshimiwa alikuwa katika kufungua tu zile nyumba ambazo ziko kule juu, alisema kwamba kutakuwa na ubomozi wa nyumba zingine ambazo zitakuwa zinabomolewa ili sehemu hizo ziweze kujengwa. Je, uko tayari kwamba watu wako wakaweze kubomolewa nyumba kiholela tu na kuwekwa katika hali ya kuhangaika, kukosa mahali pa kukaa, ama labda kutakuwa na mikakati gani kuhakikisha kwamba wewe kama mwakilishi wadi ambaye umeingia kwenye afisi unafanya kazi na serikali yoyote ambayo itakayokuwa, kwamba kutakuwa na ule mpangilio wa kuweza kuwaweka wananchi katika hali ya kuboresha maisha yao?
Okay, swali nzuri sana. Ikiwapo mimi nitakuwa hapo, kazi yangu nilishangaa sana kuona ya kwamba wakati nyumba zilikuwa zinafunguliwa pale, rais akifungua, nilishangaa sana. Sikuona MP wangu ambaye ni Mawathe, sikuona area MCA, mpaka nikashindwa what is going on. Ile shida inatokezea hapo wakati rais anazindua zile nyumba zinaitwa what we call affordable houses. Ingekuwa MP wetu angekuwa hapo na MCA washikane pamoja, wahakikishe watu wale wameandikwa watapata zile nyumba ni watu kutoka eneo hii, na sio ajabu upate watu wale wako pale kwa zile nyumba, wengi wao hawajatoka katika Reuben ama Njenga. That's I can tell you for free, kwa sababu wakati rais alikuwa anazindua zile nyumba sikuona MCA wangu, sikuona my area MP. So ingekuwa vizuri kama kitu kwa tukoli ushirikiano mzuri, tujue kama kwa mfano hii nyumba wale watu wametoka ni wangapi. Juu rais yeye kazi yake ametimiza ile ahadi alikuwa amepewa Kenya, lakini yeye hawezi kufuatilia tena ajue nani ameingia hapo kwa hiyo nyumba. Hiyo ni kazi ya chief, kazi ya MCA na kazi ya MP, area MP. So mimi iwapo nitachaguliwa hapo, nitafanya juu na nifanye bidii ya kutosha ya kuangalia, maanake rais tayari amezindua affordable houses karibu Kenya mzima, kila counties. Nitahakikisha wale watu wako hapo, iwapo watakuwa watakuja kupewa nyumba, watapata the first priority ni watu ambao wanaishi hapo. Unapata mtu anatoka Kayole anapata affordable house hapa, unapata mtu anatoka Kangemi anaishi hapa, so that unapata wale watu wanakaa hapa, wale wamepata hizi nyumba ni wachache. Kwa sababu gani? We like what we call networking. That's what I mean, nilikuwa nasema networking ni mzuri sana, kwa sababu mimi nitakuwa na list yangu hapa, niseme katika Reuben Ward Kwa mfano ninakuja kutolea kwa affordable houses, nitakuwa na watu wangu. Ah, watu wameingia hapo kwa sababu wamekolewa hapo. Ah, watu wangu wameingia, ndio wameingia. Kupita hapo zile nyumba zitabaki pale, tunajua venye tutafanya. So wakati mzee wangu amechaguliwa, kwa mimi nasema sasa yeye amechaguliwa kafika, sasa ameona amefika. Amefika maana ukiangalia mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya kila kitu, this what we call ward fund. Hiyo maneno ya ward fund. You don't know tunaelekea wapi. That is why nimesema mimi nikichaguliwa pale, mimi ni mtu ambaye anachapa kazi. Nitahakikisha affordable house kama ni kutoka hapa watu wangu wamepata hizo nyumba.
Bila shaka anasema kwamba hata masuala ya Ward Fund ambayo bila shaka ni Ward Development Fund ambayo inatolewa kwenye serikali kuu, atakuwa anahakikisha kwamba inaweza kusawasishwa haswa katika kupewa wananchi wa Mukuru kwa Reuben Ward. Na mheshimiwa, kuna swali ambalo labda nikakuulize tu swali la mwisho ni je, kuwania kiti hiki ambacho ungependa kuwania, lakini tunaelewa kwamba mheshimiwa Muthoni ambaye ndiye mwakilishi ward wa mahali hapa bado yuko afisini. Je, ni nini ambacho kimekupatia ule msukumo kwamba ukaweze tu kuwania kiti hiki ile hali kiti hiki hakija kuwa bure, maanake kuna yule ambaye yuko afisini. Je, ni unaweza sema kwamba umekuwa na haya maswala ama umeamua hivyo kwa sababu gani?
Nimeamua hivyo kwa sababu angekuwa anafanya kazi nzuri, sisi watu tungekuwa tunamuunga mkono. Unajua ukiwa unafanya kazi ambayo inafurahisha Wakenya, maanake huwezi furahisha hata rais wetu Uhuru Kenyatta Ruto saa hii tuko naye saa hii. Hawezi furahisha watu wote. Wala huyu hata vile alichaguliwa, mimi kwangu vyangu kwa maoni yangu, nimezunguka, nimetembea, nimeenda kila mahali, hakuna chochote. Hakuna mahali naweza sema hii mradi alianzisha akamaliza. Hii basi ameleta mchana watu wakapata au wakakosa, sijaona. Hii Ward Fund imefanya hii barabara ikafika hapa ikaishia hapa, atakuja kumaliza. Hii transformer yenye ilitoka pale karibu na maendeleo amerudisha na iko sawa. Vitu kama hizo, watu ambao wako hapa kwa ground, kwa mfano saa hii wale ambao hawajiwezi, kama amekuwa amewaletea chakula, amefanya hivi, angekuwa amefanya mambo yote hapa, hatungekuwa na shida ya kumpinga. Angekuwa amekuja ameingia kwa kampuni, siko hapa nyuma yangu, sitataja majina, ameleta vijana wawili hapo, wamama wawili, wamama watatu, vitu kama hizo, sisi hatungempinga. Ndipo tunasema sasa, inaonekana sasa ameshindwa na kazi. Akishindwa na kazi, sisi tuko hapo tumsaidie, ndio tuweze kupeleka hii ward yetu mbele. Hii ward yetu ni ward ambaye kwa kila miaka iko nyuma sana kimaendeleo, iko nyuma sana mambo ya securities, iko nyuma sana kwa kila kitu, mambo ya masomo, mambo ya kila kitu. Ukitembea hapa kuna watu wazazi wengi ambao hawajiwezi. Watoto wamesoma shule lakini sasa wamekosa ile karo ya kuwapeleka shule. Ukipelekea mheshimiwa ambaye vipi na watu namna gani? Mheshimiwa haonekani. Hata yule manager anasimamia ward manager, mimi kwanza ni nani, siwezi kukuambia ni nani.